Pombe haramu kwa sasa wamebadili mienendo na kujiingiza katika kilimo biashara kama njia moja ya kujikwamua kutoka kwa umaskini, kwa sasa maisha yao yakibadilika. Kulingana na kina mama hao wakiongozwa na Gladys Kitum ambaye amekuwa mgemaji hodari wa pombe haramu, kilimo biashara ni hatua ya kipekee ya kuboresha uchumi wa eneo hilo na pia wakazi kujiepusha na maovu katika bonde la Kerio. Hata hivyo, serikali ya kaunti hii kupitia Wizara ya Kilimo imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa wakazi hao wamenufaika na kilimo kupitia mfumo wa Wealth Creation Policy.
Mimi ni mmoja wa wanachama wa kikundi kinajiita Reformed Brewers One Women Group. Kikundi cha kina mama ambacho kilijitolea kuachana na kazi ya kupika pombe nyumbani ili kuwasaidia watoto wao. Tumekuwa tukipika chang'aa kutoka asubuhi, kazi ambayo haijakuwa rahisi kwetu sana, kwa sababu kupika chang'aa unatafuta kuni, unatafuta ile mahitaji ambayo unaundia hiyo pombe, hadi unapokuja kuunda unapata kwamba utakuwa umetumia nguvu nyingi sana. Baada ya kufanya ukulima, nimeona kwamba maisha yetu imeweza kubadilika sana. Tumeweza kuachana na mambo ya kuunda pombe nyumbani. Wamama wameachana na hiyo kazi, wameenda shambani. Huwezi ukapata mama hata mmoja ambaye anakaa nyumbani akipika chang'aa.
Maisha yangu ilibadilika na hata sina hata nafasi ya kupoteza sababu nimekuwa na kazi mingi.
Sana sana imeajiri vijana ambao wanangoja kazi. Hiyo ni self employment, tunaenda shamba. In the next after 60 days umeweka pesa kwa mfuko.
Wakulima walipata kufaidika kulima hiyo maharagwe na wakapeleka hata watoto shule, kupeleka shule watoto wakasoma, hata tukapata hata ni kufanyia biashara kidogo kuuza, alafu watoto waweze kuendelea kwa nyumbani.
Imewezesha sisi sasa restoration of livelihood, surveillance, early warnings.
Tumenufaika sana kama kina mama kupanda, tukipanda maragwe watoto wanakula, tukipanda hii maragwe tunapata, tunauza, inakuwa school fees.
Tunaona ya kwamba tukijiingiza kwa hii mambo ya ukulima, vijana wengi wa mama na wazee then wata practice maneno ya farming, na tunaona hii Kerio Valley itakuwa converted from the battleground ama the valley of death to a valley of opportunities, kuona ya kwamba tumekuza mambo ya cash crop, dairy farming, tunakuza maneno ya sidewalls, tunakuza maneno ya mbuzi, color goats ya nyama na pia dairy goats.